Nataka kila Mtanzania aliyejenga nyumba mjini awe na hati ya kumiliki, awe amejenga kwenye kiwanja kilichopangwa au kisichopangwa, makazi holela. Mheshimiwa Rais ametoa fursa wa maskini wote ambao walijenga kwenye makazi yanayoitwa holela warasimishiwe na wenyewe wapate hati ziwasaidie kwenda kukopa mikopo benki. Mkiwa na majumba yenu kama haya yote ya Simanjiro haya, umeweka shilingi milioni 30 50 hapo umejenga, lakini kama huna hati, jengo lile haliwezi kukusaidia kukufikisha popote, wala huwezi hata kwenda benki kukopa fedha, kwa sababu benki hawachukui ile nyumba, wanataka hati. Sasa nataka viongozi wa wilaya wasimamie zoezi la urasimishaji ili muwawezeshe wananchi kiuchumi. Sasa hivi wamekalia umaskini, lakini hawajui wao ni matajiri. Sasa mkitaka kuwa matajiri mara moja, changamkieni hati, mpate hati, mwende kwenye milango ya benki, mtakopa, mtanunua ng'ombe wa maziwa, mtazalisha, mtarudisha mikopo yenu. Kwa hiyo nataka wananchi wote wanaoishi mijini wahakikishe kwamba nyumba walizojenga zinakuwa na hati miliki. Usione aibu, hata ni makazi holela, fursa imetolewa na kiongozi wetu wa serikali ya awamu ya tano, urasimishiwe upate hati inayofanana na wale watu wenye viwanja ambavyo vilikuwa vimepangwa na kupimwa. Wakati ni huu. Zamani ilikuwa nyinyi mliojenga katika maeneo hayo holela mlitakiwa kuvunjiwa hizi nyumba kwa sababu mmevunja sheria, mmejengaje bila kibali? Lakini awamu ya tano inawajali maskini. Imesema hawa watu waliojenga kwenye maeneo ambayo hayakuwa na viwanja vilivyopimwa halikuwa kosa lao, wapimieni, muwape hati. Tumieni fursa hii sasa, changieni mkitakiwa ili muweze kupata hati. Ni uzalendo kwa mwananchi mwenye nyumba mjini kuwa na hati na kulipa kodi, huyo ndio mzalendo. Lakini mtu mwenye nyumba mjini halipi kodi ya pango la ardhi, tunakutilia mashaka uzalendo wako. Kwa hiyo ukitaka kuwa na uzalendo uliokamilika, tafadhali una nyumba mjini, chukua hati, ulipe kodi ya ardhi, uzalendo wako umekamilika. Kwa hiyo nataka kila mtu mwenye nyumba mjini ahakikishe anapata hati, na kila mwananchi mwenye nyumba mjini achangamke, ambaye hana hati lakini alishajenga kwenye eneo lisilopangwa aingie kwenye utaratibu wa urasimishaji, apewe hati miliki. Hili zoezi la lazima, kila mtu lazima ashiriki. Kila mtu mwenye haki, mwenye nyumba mjini ana wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Lakini ili ulipe pango la ardhi lazima upewe hati. Hati ina faida kwako kwa sababu itakusaidia kama kinga yako unapokwenda kukopa, lakini ina faida kwa serikali na wewe unakuwa mzalendo namba moja kwa sababu utakuwa unalipa kodi ya serikali, kodi ya ardhi. Kwa hiyo wote tunafaidika. Hapa Simanjiro watu wanaomiliki kwa hati ni wachache, hamzidi 1000. Ni aibu. Kwa hiyo naondoka hapa, pamoja na kwamba serikali inatekeleza wajibu wake wa kufutafuta mashamba na kuwagawia, lakini na nyie timizeni wajibu wenu. Nyumba zenu mlizojenga mumiliki, mpimiwe, mpewe hati. Kila mmoja ashiriki ili apewe hati aweze kulipa kodi ya kila mwaka.